Wanajeshi wa Ukraine wamevamia gereza moja la Urusi linalodhibitiwa na watu wanaotaka kujitenga katika mji wa Olevnika kisha kuwaua wafungwa 40 na kuwajeruhi 130. Msemaji wa wapiganaji wanaotaka kujitenga katika eneo la Donetsk linaloungwa mkono na Urusi, Danil Bezsonov, ameyasema hayo na kueleza kwamba baada ya wapiganaji hao kutekeleza mauaji hayo, walivunja magereza na kuyaharibu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa mashambulizi ya makombora ya roketi yaliyotengenezwa na Marekani yalianza kutokea katika eneo la Olevnika lililopo kizuizini nchini humo. Wizara ya Ulinzi imesema kwamba miongoni mwa wanajeshi wa Ukraine waliovamia gereza hilo ni pamoja na wapiganaji wa kiwanda cha chuma cha Azovstal. Waziri wa Ulinzi wa Uingereza Ben Wallace amesema kwamba Urusi imeshindwa kufanya mambo mengi katika vita yake dhidi ya Ukraine, huku Rais wa Urusi Vladimir Putin akiwa anaandaa mkakati mwingine katika vita hiyo. Miezi kadhaa sasa wanajeshi wa Ukraine walikamatwa baada ya mapigano makali yaliyotokea katika kiwanda cha Azovstal kwenye mji wa Mariupol nchini humo. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.